Makutano, kafanya maji divai, wenye njaa Bwana anaita sasa njoo ule. Yesu ameandaa meza ambapo watakatifu wa Mungu wanalishwa, anawaalika wateule wake njoni mle. Kwa maana yake yeye anatulisha na kutupa haja zetu zote. Lo, ni tamu kula na Yesu wakati wote. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa Bwana anaita sasa njoo ule. Wanafunzi walikuja nchi kavu ili kutii amri ya Kristo, maana Bwana aliwaita njoni mle. Hapo wakapata haja ya mioyo yao, mkate na samaki motoni. Hivyo yeye watosheleza wenye njaa wakati wote. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa Bwana anaita sasa njoo ule. Hivi punde mwana-kondoo atamtoa bibi harusi wake awe milele kando yake, majeshi yote ya mbinguni yatakusanyika. Litakuwa tamasha lenye utukufu, watakatifu wote wakiwa weupe bila waa, na pamoja na Yesu watasherekea milele yote. Haleluya! Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa Bwana anaita sasa njoo ule. Ni ujumbe wa saa hii, na ndiyo haja ya mioyo yetu, kuisikia tu sauti ya Mungu ya siku yetu. Na haijalishi yale wasemayo, yote tufanyayo tu ni kubonyeza play, kusikia tu chakula kilichohifadhiwa cha siku yetu. Amina. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa Bwana anaita sasa njoo ule. Hebu na tumpigie makofi.
Have you come to dine?
Je, umekuja kula leo hii? Amina. Lo, njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa Bwana anaita sasa njoo ule. Ubeti wetu wa mwisho ni ujumbe wa saa hii, na ndiyo haja ya mioyo yetu, kuisikia tu sauti ya Mungu ya siku yetu. Na haijalishi yale wasemayo, yote tufanyayo tu ni kubonyeza play, kukisikia tu chakula kilichohifadhiwa cha siku yetu. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa Bwana anaita sasa njoo ule. Ubeti wa tatu. Hivi punde mwana-kondoo atamtoa bibi harusi wake awe milele kando yake, majeshi yote ya mbinguni yatakusanyika. Litakuwa tamasha lenye utukufu, watakatifu wote wakiwa weupe bila waa, na pamoja na Yesu watasherekea milele yote. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa Bwana anaita sasa njoo ule. Makofi kwa mara nyingine tena.
The bride is
Bibi harusi anakusanyika pamoja kuja kukila kula neno.
to come and dine on the Word.
Lo, njoo ule, Bwana Kula mezani pa Yesu daima. Bonyeza play. Alilisha makutano, kafanya maji divai. Wenye njaa Bwana anaita sasa njoo ule. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Bwana asifiwe.
Well, welcome to Camp
Lo, karibuni katika kambi ya tatu. Nina furaha, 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 furaha moyoni mwangu. Wapi? Moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nina furaha, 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 furaha moyoni mwangu. Imo moyoni mwangu. Ninayo furaha, furaha kweli. Nina upendo wa Yesu moyoni mwangu. Ninayo furaha, furaha kweli. Nina upendo wa Yesu moyoni mwangu. Nina furaha, nina furaha, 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 furaha moyoni mwangu. Wapi? Moyoni mwangu. Oh, moyoni mwangu. Nina furaha, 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 furaha moyoni mwangu. Imo moyoni mwangu. Ninayo furaha, ninayo furaha, furaha kweli. Nina upendo wa Yesu moyoni mwangu. Nina furaha, furaha kweli. Nina upendo wa Yesu moyoni mwangu. Ninayo amani ipitayo ufahamu moyoni mwangu. Moyoni mwangu. Wapi? Moyoni mwangu. Ninayo amani ipitayo ufahamu moyoni mwangu. Imo moyoni mwangu. Tunayo furaha na ninayo furaha, furaha kweli. Nina upendo wa Yesu moyoni mwangu. Na ninayo furaha, furaha kweli. Nina upendo wa Yesu moyoni mwangu. Nina changamko kwa ufunuo moyoni mwangu. Wapi? Moyoni mwangu. Moyoni mwangu. Nina changamko kwa ufunuo moyoni mwangu. Limo moyoni mwangu. Na nina furaha, nina furaha, furaha kweli kwa ufunuo. Nina ufunuo moyoni mwangu. Na nina furaha, furaha kweli. Nina ufunuo moyoni mwangu. Nina changamko kwa ufunuo, nina changamko kwa ufunuo moyoni mwangu. Wapi? Moyoni mwangu. Ndiyo, moyoni mwangu. Nina changamko kwa ufunuo moyoni mwangu. Imo moyoni mwangu. Tunayo furaha kwa jambo hilo. Tunayo furaha, furaha kweli. Nina ufunuo moyoni mwangu. Asante Bwana Yesu. Na ninayo furaha, furaha kweli. Nina ufunuo moyoni mwangu.
Praise the Lord.
Bwana ahimidiwe.
And we say
Na tunasema amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina kwa ujumbe. Amina, amina, amina. Ndiyo yakini yetu. Amina, amina, amina. Tuna uamini. Amina, amina, amina. Tunasema amina kwa Melkizedeki. Amina, amina, amina. Ni chakula chetu kilichohifadhiwa. Amina, amina, amina. Huo hauna makosa. Amina, amina, amina. Tunasema amina kwa mara ya mwisho. Tunasema amina, amina, amina. Tunalipenda neno lake. Amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina. Lo, tunasema amina, amina, amina. Lo, Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Lo, tunasema amina kwa ujumbe. Amina, amina, amina. Ndiyo yakini yetu. Amina, amina, amina. Nao ni mkamilifu. Amina, amina, amina. Lo, tunasema amina kwa kila neno. Amina, amina, amina. Ni Bwana asema hivi. Amina, amina, amina. Nasi tunauamini. Amina, amina, amina. Tunasema amina. Lo, tunasema amina, amina, amina. Ndiyo tunasema amina, amina, amina. Lo, tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina. Woo! Utukufu.
We say amen.
Tunasema amina kwa kila neno. Amina. Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
I'm glad that
Nafurahi kwamba hawakuimba Baba Ibrahim anao watoto wengi. Ninyi nyote wanakambi na kila kitu, mwajua zoezi hilo. Karibuni katika jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunawakaribisha kila mmoja wenu waliopo hapa na wanaosikiliza moja kwa moja hewani. Na ni wageni wangapi waliopo hapa pamoja nasi leo hii? Lo, Bwana asifiwe. Wangapi miongoni mwenu waliohudhuria mkutano hapa kwa ajili ya kambi? Simameni tuone waliopo hapa kwa ajili ya kambi. We, karibuni. Vema, kama nisemavyo, kila kambi waoneni, zingatia wote waliopo hapa kwa ajili ya kambi, simameni, kwa maana tunataka muangalie vizuri, maana watakuwa watoto tofauti wakati watakaporudi. Watajazwa na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Bwana asifiwe. Ni wakati wa jinsi gani tunaoishi. Tumeona wiki hii maandiko yakitimia. Matetemeko ya ardhi mahali mahali, wakikimbia huku na huku, waliogopeshwa nusura kufa. Yuwaja kutuchukua, yuwaja kutuchukua, enyi marafiki. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Mwaweza kuketi. Hakika kila mara nilipoyaona hayo yakitendeka wiki hii, nilisema leo maandiko haya yanatimia. Tubu Los Angeles, tokeni. Jina la Bwana lihimidiwe. Leo hii Melkizedeki mwenyewe atatueleza yeye alikuwa nani, yeye ni nani, na sisi ni akina nani. Nilikuwa Mungu Enmorphe katika nguzo ya moto. Nilikuwa Mungu Enmorphe katika Bwana Yesu Kristo. Kwa sasa mimi ni Mungu Enmorphe nikizungumza nanyi kwa njia ya kanda. Na sasa nitawaambieni ninyi ni Mungu Enmorphe, bibi harusi wa Yesu Kristo. Ndivyo atakavyowaambieni leo hii. Amina. Si mtu awaye yote, bali Melkizedeki mwenyewe atawaambieni. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Hakuna mahali unapoweza kwenda au kusikia isipokuwa usikie Melkizedeki akilisema yeye mwenyewe. Hivyo ndivyo bibi harusi wa Yesu Kristo apendavyo. Tuliona nini wiki iliyopita? Kwamba tulikuwa katika nia yake na katika mawazo yake. Zaidi ya miaka 6,000 yeye alituwazia sisi.
Alisema macho yetu, kimo chetu, chochote tulichokuwa, tulikuwa katika mawazo yake wakati huo. Huko nyuma, kabla ya chochote kile, yeye alisema, kabla kujawa na malaika, kabla kujawa na maserafi, kabla kujawa na chochote, kabla hata Logos haijatoka kwake, sisi tulikuwa katika mawazo yake wakati huo. Na sasa tuko hapa tumedhihirishwa, ili aweze kuzungumza nasi leo hii na kutuzungumzia moja kwa moja kupitia nabii wake, kutuletea neno la uzima. Asifiwe. Sisi ndio yule bibi harusi wa milele aliyemjua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yeye alitunena, alituwaza, akalinena, na sasa tumedhihirishwa. Lo, jina la Bwana lihimidiwe. Alisema tulikuwa tukifanya nini? Tumepenya tukaingia katika utukufu wa Shekina, nasi tumeliona neno, tunaiona nguzo ya moto ikitembea, tunaliona neno lililodhihirishwa. Yale yeye aliyosema angetenda katika siku hizi za mwisho, tunayaona mambo hayo yakikua. Asifiwe. Sisi ni watoto wanaoula mkate wa Shekina utokanao na kuivishwa kwa neno hili, wale wanaoamini jambo hilo. Hatuko nyuma ya pazia tena, enyi watoto wadogo, sasa tunaliona wazi wazi. Mimi huyu hapa, ninyi hao hapo, wazi kabisa, wazi kabisa. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Najua hili litaeleweka vibaya. Niliwaambia watoto, nilisema, marafiki, je, mnataka kuiona nguzo ya moto? Ndiyo. Ndugu Joseph anajionyesha yeye na kujielekezea kidole kwake yeye mwenyewe. Ni ninyi nyote. Ni nguzo ya moto, iko kila mahali. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina, amina. Huo ndio wakati tunaoishi. Hayo ndiyo yanayotendeka. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Tunakuwa enmofe. Jina la Bwana lihimidiwe. Je, mngependa kuchukua safari ndogo pamoja nami alasiri ya leo? Nataka niwarudishe miaka 4000 huko nyuma. Yapata kama saa 11 jioni hivi. Nasi tumeketi mbele ya mlango wa hema, chini ya mti wa mwaloni mkubwa na wa kale. Nasi tulifanya kazi asubuhi yote, tumechunga makundi na mifugo, na siku yenye joto na ya kuchosha kama tu kulivyo huko nje leo hii, yenye joto kali na angavu. Nasi tukaketi pale tukishangaa huku na huku, nasi tukaona kwa mbali, ona, wanakuja watu watatu, wanaume watatu wakitujia, wanatembea kuja tulipo, wanakuja mahali tulipo. Watu hawa ni akina nani? Sijawahi kamwe kuwaona hapo kabla, lakini wana mavumbi nguoni mwao, wamechafuka, walikuwa katika safari ndefu. Lakini kitu fulani ndani ya mioyo yetu kikaruka na kusema, kuna jambo la tofauti kuhusu watu hawa. Kuna kitu fulani cha tofauti. Naona kuna kitu cha tofauti, sijui ni kitu gani. Hivyo tuwakimbilie. Tulipowakimbilia, huo ufunuo ukaja mioyoni mwetu kuwa yeye ni nani. Tukaanguka chini mbele zake, nasi tukasema, Bwana wangu, Bwana wangu. Ufunuo ukakita, huyu hapa. Alizungumza nami mara nyingi, lakini huyu hapa katika mwili wa mwanadamu akisema nami. Akasema, tukasema, niamuru nikuletee maji kidogo Bwana Yesu, niamuru nikuoshe miguu yako Bwana, nami nikupe kipande cha mkate. Nakusihi Bwana, tafadhali nakusihi, fanya ushirika nami alau kidogo alasiri, kabla hujaendelea na safari yako, kabla hujaondoka. Najua hivi ungependa kufanya ushirika nami kidogo alasiri leo. Leo hii, kama tu vile alivyofanya kwa Ibrahimu, ni jambo lile lile. Melkizedeki yeye yule Mungu aliyefichwa katika mwili, aliyemtembelea Ibrahimu, yuko hapa leo hii pamoja nasi, naye atafanya ushirika nasi. Tunayo sauti yake kwenye kanda, naye atatembea pamoja nasi na kuzungumza nasi na kutuambia hasa sisi ni nani leo hii. Melkizedeki yeye yule. Bwana ahimidiwe. Bwana sifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Haleluya! Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana sifiwe. Mwaweza kuketi. Leo hii yatupasa kuamua kabisa huyu Melkizedeki alikuwa ni nani naye ni nani, kwa sababu yule aliyezungumza na Musa siku ile, neno linasema ni mtu yule yule kabisa leo hii. Kwa hivyo wakati unapoamua yeye alikuwa ni nani, yeye ni yule yule aliyetujia sisi leo hii. Kwa maana kuna ubishi mwingi kuhusu mtu huyu na somo hili, nafikiri inatupasa tulipitie ili tuangalie tupate kuona huyu ni nani. Sasa kuna mafundisho mengi kumuhusu yeye, na ndivyo ilivyo leo hii. Moja ya mafundisho hayo leo hii ni kwamba yeye alikuwa nabii wa Mungu. Yeye alikuwa mwana wa Adamu akijifunua mwenyewe. Yeye alikuwa malaika wa saba, lakini bado kuna makosa katika yale yeye aliyosema kwenye kanda. Moja ya mafundisho, aliwaza neno, alileta neno, alikuwa kabisa mjumbe aliyethibitishwa wakati huu. Amina, tunasema amina kwa hilo. Lakini leo hii sisi tunahitaji zaidi ya kile yeye alichosema kwenye kanda. Tunahitaji pia huduma kando ya kanda. Hiyo inafanana sana. Si kwamba tuna neno dhidi ya hiyo huduma, yani ya kanda, bali tunataka kuwa na kitu fulani kando ya kanda. Kwetu sisi hayo ni kama kuku kwenye lundo la samadi. Hiyo ni anachakura, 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 anainuka kula haya, anachakura, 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 anainuka kula haya. Sisi hatuhitaji kusikia upuuzi huo, hatuamini hayo. Kwetu sisi yeye alikuwa ni Mungu mwenyewe akitufunulia neno moja kwa moja, yule Melkizedeki. Jina la Bwana lihimidiwe. Inashangaza kwangu kuona wengi katika huduma wananipinga. Hiyo ni kweli. Wananipinga kwa sababu nasema bonyeza play na mrudisheni ndugu Branham mimbarani. Hicho ndicho chanzo chake, ni kwa sababu ya yale nisemayo. Mengine yote ni baruti tu, visingizio. Wamefikia ati mnamwabudu mtu, mnafanya hivi, mnasema hivi, au watu hawafanyi haya na yale. Ni kwa sababu nasema bonyezeni play na mrudisheni ndugu Branham mimbarani ambapo anapaswa kuwa. Hiyo ndiyo sababu yake. Wakati wao wanaposema, nasi pia tunawaeleza watu kusikiliza kanda, nasi tunaamini neno, lakini wasikilize majumbani mwao na sio makanisani. Huo ni msemo uliozoeleka miongoni mwa wahudumu leo hii. Zisikilizeni huko majumbani mwenu, lakini sio nyuma ya mimbara. Wala ndugu Branham hata Biblia hawajasema jambo hilo. Wanadai hivyo. Ati ndugu Branham hakusema kama jambo hilo. Tutayarudia hayo kwa dakika chache. Wanasema napinga wahudumu. Ati nilionyesha msimamo wangu waziwazi kwamba siamini kuhusu wahudumu, na kwamba nilisema ati hakupaswi kuwa na wahubiri tena au uinjilishaji wa ujumbe huu, kwamba hakuna haja tena ya huduma tano. Hilo limeenezwa na kuaminiwa, na wengi wao wanasikiliza muda huu, wanafuatilia jumbe zote zinazotoka kwenye mimbara hii. Niliwaambia hao ndugu, sitani, bali mimi ni mhudumu anayesikilizwa zaidi ya wahudumu wote hewani moja kwa moja katika ulimwengu mzima. Bwana asifiwe. Huo ni uongo, enyi ndugu zangu. Huo ni uongo. Hebu niliweke hilo wazi kwenu upya tena. Sijawahi kusema ama kuwaza hivyo katika maisha yangu yote.
Kama unaamini hivyo, au ikiwa unasema hivyo, unaamini uongo na kusema uongo. Umenielewa vibaya kabisa, kwa sababu sijawahi kusema hivyo wala kuwaza hilo maishani mwangu mote. Ni kutokuelewa. Natumai kwamba mtaelewa na wale wanaosikiliza hewani muda huu. Kwa yahusuyo huduma, sijawahi kamwe kusema namna hii hapo kabla, nami najisikia asiyestahili na mnyenyekevu kuyasema leo hii. Nawezaje basi kupinga huduma tano wakati niliwekwa wakfu katika huduma tano na baba ndugu Branham wakati wa kuwekwa kwangu wakfu nikiwa mtoto mchanga? Asante Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi. Na waelezeni hayo kwa unyenyekevu. Sijawahi kulisema jinsi hii. Basi nawezaje kulipinga hilo wakati ndio wito hasa wa maisha yangu? Ni upuuzi. Mimi siamini hayo. Yahusuyo uinjilishaji wa ujumbe huu, neno linasema hivi: enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Hilo ni agizo lenyewe la Yesu mwenyewe alilonena katika neno. Amina. Nawezaje basi kulikana hilo au nawezaje kulipinga jambo hilo? Ni neno. Amina. Hivyo ndivyo neno linavyosema. Lakini ndugu zangu, jambo hili litawasaidia kufahamu msimamo wangu dhahiri zaidi. Mimi binafsi nina agizo lingine kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Bwana tukuzwe. Mwaweza kuketi. Hilo lapaswa liwe agizo lako pia. Ninatumaini mtu wa rohoni, nukuu, ninatumaini mtu wa rohoni anaweza kulishika hilo. Yapo ya kutosha papo hapo, fungueni masikio yenu. Nina hakika mnalishika. Hii ni nukuu, lakini sijui huko nje. Kwa vyovyote vile, huwezi kutembelea kila taifa, unaweza kutuma kanda huko. Hilo ndilo agizo langu. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana sifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Hilo ndilo agizo langu na agizo lako kutoka kwa Bwana Yesu. Nabii anasema waziwazi kwamba uinjilishaji ni kutuma kanda kwa kila taifa. Ndivyo alivyotoka kusema hapa. Amina. Hiyo inamaanisha bonyeza play. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Mwaweza kuketi. Nimeyasikia madai haya maisha yangu yote, na hivi karibuni miaka kadhaa iliyopita yako kila mahali, kwamba nionyeshe ni wapi ndugu Branham au Biblia inasema kuhusu bonyeza play. Kama vile inatakiwa kusema maneno hayo kabisa katika Biblia, au ambapo ndugu Branham anaposema bonyeza play, inapaswa yawe hasa ni maneno hayo kabisa. Haya, nionyesheni nanyi ni wapi inaposema huduma tano, fivefold ministry, maneno hayo hasa, au inaposema huduma tano itamkamilisha bibi harusi wa Yesu Kristo. Nionyesheni jambo hilo. Hakuna, halipo. Vema, ndugu Branham ametaja kuhusu huduma tano katika kitabu cha maelezo ya nyakati saba za kanisa. Hebu tusikie anavyosema kulihusu. Wala hata haitoshi ya kwamba tunaziona zile huduma tano za Waefeso 4, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji. Hivyo ndivyo hata tukafahamu kuwa kuna huduma tano, kwa kuwa katika kila wakati kanisa hupotoka, wala si wafuasi tu, bali na kundi la makasisi.
Wachungaji wako makosani na kondoo pia. Ndipo wakati wanapoingia makosani, ndipo Mungu anafanya nini? Ndipo Mungu anajitokeza jukwani kama mchungaji mkuu. Amina. Mchungaji mkuu huyo hapo. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Hebu nimalizie. Ndipo Mungu anajitokeza jukwani kama mchungaji mkuu katika huduma za watu hawa saba. Ni wajumbe saba kuwaongoza watu wake wairudie ile kweli. Ina maana walikuwa wameiacha ile kweli hadi kufikia kuwarudisha kwenye ile kweli na zile nguvu nyingi za kweli hiyo. Hapo haisemi ati nitatuma huduma tano ama kundi lingine au kitu kingine chochote kile, bali nitawapelekea mchungaji mkuu, naye huyo atawaongoza na kuambieni kweli yote. Jina la Bwana lisifiwe. Ati ni wapi inaposema katika Biblia bonyeza play? Nililisikia hilo hapo kabla. Ati nionyeshe hapa katika Biblia wapi inaposema bonyeza play. Hebu kwanza na tuthibitishe msingi wa kwa nini tunaamini kuwa inapasa kuisoma Biblia kanisani.
Amen.
Amina.
We should read that Bible in the church.
Inatupasa kuisoma Biblia hii kanisani.
Why?
Kwa nini?
Because we believe that it is the written, anointed Word of God.
Kwa sababu tunaamini ni neno la Mungu lililoandikwa na kutiwa mafuta.
Amen.
Amina.
It's what it is.
Ndivyo ilivyo, ni neno la Mungu.
It's the Word of God. Now they say the Bible and not the tape is our absolute.
Sasa hivi wao wanasema ati Biblia ndiyo yakini yetu na wala kanda sio yakini yetu.
It's the written word.
Ati ni neno lililoandikwa.
Every word in the Bible is the written word.
Kila neno katika Biblia ni neno lililoandikwa.
Amen.
Hiyo ni amina.
We believe that. It is the written word.
Tunaamini jambo hilo ni neno lililoandikwa.
Let's see what the great shepherd has to say about it.
Hebu basi tuone mchungaji mkuu anasemaje kuhusu hilo.
Shall we?
Je, tufanye hivyo?
Now, Paul was saying it to his Hebrew audience.
Sasa Paulo alikuwa akiwaambia hayo wasikilizaji wake wa Kiebrania.
Now, they didn't have tape recorders today like we got here.
Sasa hawakuwa na vinasa sauti siku hizi kama tulivyo navyo hapa, bali walikuwa na waandishi waliokuwa wameketi pale wakiandika wakati Paulo alipokuwa akilihubiri.
But they had scribes who was sitting there taking it down just as Paul was preaching it. Now, you got the scene, what's going on?
Sasa unayo picha ya kile kinachoendelea?
The Bible, okay.
Biblia.
So the scribes were just writing down what Paul was preaching there.
Vema. Kwa hiyo waandishi walikuwa wakiandika tu yale Paulo aliyokuwa akihubiri hapo.
They were writing it down what he said. And because of that, our absolute is the Bible.
Walikuwa wakiandika aliyokuwa akisema. Na kwa sababu hiyo yakini yetu ni Biblia.
Because preached it, Paul preached it, they wrote it down, and it's the Bible.
Kwa sababu waliyahubiri, Paulo aliyahubiri nao wakayaandika, kisha ikawa Biblia. Bwana tukuzwe.
Even when Paul said, this is not me, this is not thus saith the Lord, this is me.
Hata ambapo Paulo aliposema hili sio mimi, ama hili sio Bwana asema hivi, hili ni mimi, waandishi waliliandika hilo, wakaliweka katika Biblia.
The scribes wrote it down, put it in the Bible.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of
Jina la Bwana lihimidiwe. Woo!
Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. You may be seated.
Amina. Mwaweza kuketi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Let me back it up.
Hebu niatilie mkazo tena.
But they had scribes who was sitting there taking it down just as Paul was preaching it.
Bali walikuwa na waandishi waliokuwa wameketi pale wakiandika wakati Paulo alipokuwa akilihubiri.
And that's what it is here.
Na hivyo ndivyo ilivyo papa hapa, tunalipata kwa vinasa sauti.
We're getting it by tape recorder. So the tape recorder is the scribe for our day.
Basi sasa vinasa sauti ndiyo waandishi wa wakati wetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Lo,
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This message is the recorded Bible.
Ujumbe huu ni Biblia iliyorekodiwa.
That's press play.
Hilo linamaanisha bonyeza play. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be praise the name of the Lord.
Mwaweza kuketi. Jina la Bwana lihimidiwe.
He goes on and says, in these tapes, this Bible, this recorded Bible that you're listening to, this absolute, this message, the same as Paul, whatever I say, because it's on tape.
Anaendelea kusema, nazo hizi kanda, hii Biblia iliyorekodiwa mnayosikiliza, hii yakini, huu ujumbe kama tu ule wa Paulo, lolote nisemalo kwa kuwa lipo kwenye kanda, Alisema hakusema ati uondoe, bali usijaribu kuondoa neno hata moja kutoka kwake.
He said, don't, he didn't say take out, don't you dare take one word from it. Now, if it was that it wasn't thus saith the Lord, and it wasn't the word, or we can't believe this, he would take, we need to edit that stuff out of there.
Basi ikiwa haikuwa Bwana asema hivi, alikuwa neno, hatuwezi kuliamini hili, tutaondoa. Twahitaji kuongeza mambo kadha ndani humo.
Don't change a word.
Usibadili neno hata moja.
So don't tell me it's not all thus saith the Lord.
Basi usiniambie ati yote haikuwa Bwana asema hivi.
The prophet said it was thus saith the Lord.
Nabii alisema ilikuwa ni Bwana asema hivi.
And these tapes go all over the world, see, to show that it is the truth.
Na kanda hizi zinasambazwa ulimwenguni kote, unaona, kuonyesha kwamba ni kweli.
Our religion is not in vain.
Dini yetu si ya bure, ni Yesu Kristo yakini aliyefufuka, jambo lile lile.
It is absolutely the resurrected Jesus Christ. Same thing.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Glory.
Utukufu, utukufu.
Glory. Hallelujah.
Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name. Praise.
Bwana ihimidiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi. Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. Now we've established, one, we must send tapes to every nation.
Sasa tumeyafungamanisha. Namba moja, tunapaswa kutuma kanda kwa kila taifa. Hayo ni maneno ya nabii.
That's the words of the prophet. See, that's how come they got to make me doubt because, oh, well, that's not the saith the Lord.
Ni kama inatufanya tutilie shaka, kwa sababu lo, hapana, hilo sio Bwana asema hivi.
The Lord, he just said it.
Hiyo ni Bwana asema hivi. Ametoka sasa hivi kuyasema kwamba huwezi kutembelea kila taifa.
Can't go to every nation. And I'm not saying you can't go or anybody else go, but he says we must send tapes to every nation.
Kutuma, sijasema hamwezi kwenda ama yoyote yule hawezi kwenda, bali yeye alisema tunapaswa kuzituma kanda kwa mataifa yote.
Established. That's press play.
Tumelithibitisha hilo, hiyo ni bonyeza play.
2, this message is the recorded Bible for today.
Namba mbili, ujumbe huu ndio Biblia iliyorekodiwa kwa ajili ya wakati huu.
That's 2, press play.
Hizo ni bonyeza play mbili.
3 is the confirmation.
Tatu ndio thibitisho.
Amen. Okay, brother.
Amina. Sawa ndugu.
Now, the big one for show me one place where Brother Branham plainly says a minister can play tape in his church.
Sasa babu kubwa, nionyeshe nafasi moja ambapo ndugu Branham amesema waziwazi kwamba mhudumu anapaswa kucheza kanda kanisani mwake, sivyo?
All right? Have you all heard that one?
Je, nyote mlikwisha wahi kulisikia hilo?
It's there.
Mahali hapo papo, niaminini.
Believe me. Okay, brother, I accept your challenge.
Sawa ndugu, nimekubali kunipa kwako changamoto. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise. Praise the Lord. You may be seated.
Jina la Bwana lisifiwe. Mwaweza kuketi.
Now, to us, it's every message we hear.
Sasa kwetu sisi hilo liko katika kila ujumbe tusikiao.
It's like, well, whatever, but we hear it every place we hear it.
Wanasema vema, ati wowote ule, lakini sisi tunalisikia jambo hilo kila maana, kila mahali.
They say that, well, if you say Brother Branham, if he was here, he'd say press play.
Maweza kusema ati ikiwa ndugu Branham angekuwa hapa, yeye angesema kuhusu bonyeza play.
Hello?
Umetega sikio.
How many times does he tell you, go get the tape, play the tape, listen to the tape.
Ni mara ngapi anawaambia zichukueni kanda, chezeni kanda, sikilizeni kanda. Nitarudi nikasikilize kanda mimi mwenyewe.
I've got to go back and hear the tape for myself. Listen to the tape.
Zisikilizeni kanda, nitalifahamu vizuri kwenye kanda.
You'll get it on the tape. Holy Ghost on the tape.
Roho Mtakatifu yupo kwenye kanda.
You got to press play to get that.
Yakupasa ubonyeze play ili kuyapata hayo.
Yeah, he said it then and he says it now.
Ndiyo, yeye alilisema wakati huo na analisema tena sasa hivi.
Same thing.
Jambo lile lile.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
But brother,
Ndugu zangu, hivi je, nikiwaonyesheni mahali aliposema hivyo katika ujumbe, je, mtalitii neno la Mungu na kumweka yeye nafasi ya kwanza nyuma ya mimbara yako?
if I can show you where he in the message, would you obey the word of God and put him first back in your pulpit? If it's in the Word, they want to show it to me in the Word.
Unasema ati kama lipo katika neno, nao wanataka kunionyesha katika neno.
If it's in the Word, if it says there, would you obey?
Ikiwa linasema hivyo humo, je, utatii?
Will you do it?
Utafanya hivyo?
Quote, and you people that hear this tape,
Nukuu. Na ninyi watu mnaoisikia kanda hii, kwanza unapaswa ubonyeze play ili kuisikia kanda.
first, you got to press play to hear the tape. Praise
Bwana sifiwe. Bwana tukuzwe.
Praise the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
But that don't say play it in your church.
Unasema lakini hilo alisemi kucheza kanda kanisani.
Hold on.
Subiri kidogo.
And all over the world.
Na kote ulimwenguni.
Quote, I'll read again.
Nukuu.
And if you people that hear this tape and all over the world.
Nitarudia kuisoma upya. Na ninyi watu mnaosikia kanda hii kote ulimwenguni.
So he is establishing it is not just for that church he's talking to.
Kwa hiyo yeye anaendelea kuthibitisha kuwa aliambii tu kanisa hilo hapo peke yake. Yeye anazungumza na bibi harusi ulimwenguni kote.
He's talking to the bride around the world. He's talking to you that's listening to this tape.
Anazungumza nanyi mnaosikia kanda hii.
He's telling you that no matter where you are around the world.
Yeye anawaeleza haijalishi mko wapi ulimwenguni kote.
Amen?
Amina.
Na baada ya kanda hii kuchezwa na mhudumu ama mtu anaicheza katika makundi ya kusanyiko, oh! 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 Bonyezeni play yenye ndugu. Jina la Bwana lihimidiwe. Utukufu. Tunafanya hasa kile yeye alichosema tufanye. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, jina la Bwana lihimidiwe. Utukufu. Jina la Bwana lisifiwe. Bakini mkiwa mmesimama. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Hebu nimalizie yale yaliyosalia ya hilo. Na baada ya kanda hii kuchezwa na mhudumu, sasa nalipenda hili. Kuna wengi wao huko wana maswali kuhusu jambo hilo. Baadhi husema, lakini mimi sio mhudumu aliyewekwa wakfu, mimi sina wito wa Mungu kufanya jambo hilo au lingine lolote. Je, ni sawa kwangu kama nikicheza kanda, ndugu Joseph? Naamini hili litawatia moyo kila mmoja wenu, ama mtu anaicheza. Lo, sisi sote tunayo kazi ya kufanya. Tunaweza sisi sote kuicheza hiyo kanda. Lo, Bwana asifiwe. Katika makundi ya kusanyiko, hilo ni katika makanisa, hilo ni katika kanisa lako, huko misituni. Natumai tumelisikia jambo hili, kutuma kanda nchi za ng'ambo, huwezi kutembelea kila mahali. Jina la Bwana lihimidiwe. Ama popote mlipo mnaoicheza, hii ni huduma. Anawaeleza wazi wazi na kirahisi papo hapo. Jina la Bwana lihimidiwe. Ichezeni hiyo kwa makusanyiko yenu, ichezeni huko misituni. Amesema ichezeni popote mlipo, bonyezeni play na mtii. Ndivyo bibi harusi anavyofanya. Amina. Je, mnaamini hayo kwa mioyo yenu yote? Je, si inapendeza kuwa katika mapenzi makamilifu ya Bwana? Ni ujumbe huu peke yake ndio unaoweza kumkamilisha bibi harusi, sio kupitia mtu fulani au mtu yeyote yule kukufasiria, bali ni kupitia Melkizedeki yeye mwenyewe akizungumza na bibi harusi wake moja kwa moja. Ni barua ya mahaba kuliko barua zote za mahaba. Ni jambo la kipekee kuisoma barua ya mahaba. Mke wangu anaponiandikia na kupenda kipenzi, lakini pindi anaponiambia yeye hayo, pindi Mungu ashukapo na kuniambia yeye mwenyewe, wewe ni bibi harusi wangu, nilikukusudia tangu zamani, nilikuchagua wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, nasi tutaishi milele pamoja. Na kuja kukuchukua ewe bibi harusi. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Ni ujumbe wa saa hii, ni sauti ya Mungu kwa ajili ya siku yetu. Ni Melkizedeki. Wao wanasema ati ndugu Branham alikuwa Mungu? Hapana, sio huyo mtu. Ulikuwa uungu uliofunikwa katika mwili. Ikiwa umelikosa hilo, umemkosa Mungu tangu mwanzo wa wakati. Hivyo ndivyo alivyokuwa daima, ndivyo atuambiavyo leo hii. Na wewe unapoliona huwezi kuona kitu kingine chochote. Kama mnayo masikio, ndugu zangu, hilo hapo. Yeye aliye na sikio na asikie. Kama huwezi kusikia, basi huwezi. Umetobolewa sikio na msharasi, umetobolewa masikio yako na msharasi, nawe huwezi kulisikia hili tena. Lakini bibi harusi analisikia, nasi tunatii. Jina la Bwana lihimidiwe. Hebu tuinamishe vichwa vyetu. Nisameheni kwa kuchukua muda mrefu. Jinsi gani lilivyo la ajabu neno hili, jinsi gani ulivyo wa ajabu ufunuo huu ambao Mungu ametupa sisi. Tunajua bila shaka yoyote, tunajua yeye alikuwa nani katika wakati huu wa mwisho. Wanataka kuweka kila namna ya alama na kila kitu, wakisema huwezi kunionyesha hili, huwezi kufanya hili. Tumelithibitisha kwa neno. Lilikuwa ni neno lililorekodiwa la ujumbe wa Biblia wa siku yetu, ni yakini yetu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Chochote ulicho na haja nacho, Mungu yuko hapa kukupa.
Muhimu kuliko yote Baba, nanena kwa niaba yao wote. Tupe ufunuo zaidi wa kile wewe ulicho. Hebu tufanane zaidi na wewe Bwana. Ondoa yote yasiyofanana nawe Bwana. Bwana, kama kuna ugonjwa wowote, kuumwa kokote na kichwa, yote tunayohitaji, hebu na tupumzike sasa hivi katika neno lako, na tufahamu kuwa wewe ndiye yule niko ambaye niko, aliye mkuu. Wewe ndiye mpaji, utatupa hayo. Je, unayo haja yoyote? Inua mkono wako. Leo hii atatembea nasi njiani mote, atazungumza nasi na kujifunua kwetu. Lo, najua ni kama lo, amefufuka, amefufuka. Yoyote ulio na haja nayo, yeye yuko hapa kukupa. Yuko hapa. Haleluya. Yuko hapa. Amina. Yuko hapa. Mtakatifu, mtakatifu, nitalibariki jina lako tena. Yuko hapa, sikiliza kwa makini. Analiita jina lako. Yuko hapa, unaweza kumshika, nawe hutabaki kamwe vile ulivyokuwa. Hebu tuimbe tena tukiabudu. Yuko hapa. Haleluya. Yuko hapa. Amina. Yuko hapa. Mtakatifu, mtakatifu, nitalibariki jina lako tena. Yuko hapa, sikiliza kwa makini. Analiita jina lako. Yuko hapa, unaweza kumshika, nawe hutabaki kamwe vile ulivyokuwa. Amina.
Father, we love you,
Baba, tunakupenda Bwana kutoka ndani kabisa ya mioyo yetu Bwana.
Thank you,
Asante Bwana kwa neno la Mungu lililofunuliwa ambalo ulilolinena kupitia nabii mjumbe wako Bwana wa siku hii.
Thank you,
Asante Bwana, ndiyo yakini yetu, ndiyo kila kitu kwetu.
everything to
Tunatumia kwenye kila neno ambalo nabii huyo alilonena, kwa maana tunajua kila neno ni Bwana sema hivi. Tunaliamini Bwana kwa yote yaliyo ndani yetu, nasi tunatulia kwenye hilo. Tunayo furaha kweli sisi kuwa watoto wako, nasi tunao huo ufunuo. Asante Bwana. Mawazo yangu yalikuwa yakiwazia Bwana, tulivyosikia kanda ya wiki iliyopita kuhusu patakatifu pa patakatifu. Siku moja Bwana, kulikuwa na tawi lililokuwa limekauka lililoachwa pale, lakini waliporudi ilikuwa Lilikuwa limemea maua, lilikuwa limetoa matunda.
And brought forth fruit. Lord, that dead branch.
Bwana, lilo tawi lililokufa.
And Lord, I was thinking that that's the only way that we have life, is to be in the Shekinah glory as we hear the voice of God speak to us by the way of this messenger and by the way of your prophets, Lord.
Na Bwana, nami nilikuwa nikiwazia, Bwana, hiyo ndiyo njia pekee tunayokuwa na uzima, ni kuwa katika utukufu wa Shekina, wakati tunapoisikia sauti ya Mungu ikinena nasi kwa njia ya mjumbe huyu na kwa njia ya nabii wako Bwana. Huo ndio uzima pekee uliopo.
That's the only life there is.
Mengine yote ni matawi tu yaliyokufa, kwa sababu hayako patakatifu pa patakatifu.
Everything else is just a dead branch because it's not in the holies of holies. Lord, and that's where your voice is, is in the holies of holies.
Bwana, na ndivyo sauti yako ilivyo patakatifu pa patakatifu.
Lord, there's nothing that you do outside of that voice.
Bwana, hakuna lolote ufanyalo nje ya sauti hiyo.
Everything that we need is that voice.
Kila kitu tunachohitaji ni sauti hiyo.
There was a man.
Kulikuwa na mtu, walikuwa na theolojia nyingi, walikuwa na mafundisho mengi na mifumo mingi, walikuwa na mambo mengi waliowaza wanapaswa kufanya.
There was a lot of theology. They had a lot of teaching, a lot of formalities. They had a lot of things they thought they had to do. Lord, there was one day a man, he died, and he was put in a grave.
Bwana, kulikuwa na siku moja huyo mtu alikufa, naye akawekwa kaburini.
And that theology and that formality didn't raise him again from the dead.
Na hiyo theolojia na hiyo mifumo haikumfufua kamwe kutoka kwa wafu.
But one day you came back and you called his name and said, Lazarus, come forth.
Lakini siku moja ulirudi, nawe ukaliita jina lake kusema, Lazaro, njoo huku nje.
And that voice brought a dead man to life.
Na hiyo sauti ilimfufua mtu aliyekuwa amekufa akawa hai.
Lord, what about the bride of Jesus Christ today?
Bwana, vipi kuhusu bibi harusi wa Yesu Kristo leo hii?
It's bringing us to life, Lord.
Hiyo inatufanya hai Bwana.
It's the voice of God to us, Lord.
Ni sauti ya Mungu kwetu Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, hicho ndicho kitu pekee.
It's the only thing. And then I was thinking, Lord, I was thinking of a time, Lord, when the people, they got together.
Kisha nilikuwa nikiwazia Bwana, nilikuwa nikiwazia wakati watu walipokusanyika pamoja, wengine wakiwa bara la kusini na wengine mashariki, wakikaa hadi muda unaenda, au asubuhi na mapema, au usiku ukiwa umeenda sana, ili kumsikia nabii wako akinena kwa njia ya simu.
Many of them were on the West Coast. Some of them were on the East Coast, staying up late, early in the morning, late at night, to hear your prophet speak on the telephone hookup. Lord, they were under anticipation to hear that prophet speak real time.
Bwana, walikuwa chini ya matarajio kumsikia nabii wako akizungumza kwa wakati ule ule mmoja.
And Lord, I was thinking of our time that even greater today, that from around the world, there's people that are listening today, real time, Lord, to hear what your prophet has to say.
Na Bwana, nilikuwa nikiwazia wakati wetu kwamba hilo limekuwa kubwa zaidi leo hii. Kuna watu wanaosikiliza leo hii ulimwenguni kote kwa wakati ule ule kusikia kile nabii wako atakachosema.
And Lord, around the world, your bride has been brought together, Lord.
Na Bwana, ulimwenguni kote bibi harusi wako amekusanyika pamoja Bwana.
And this message is the message that's perfecting them, Lord.
Na ujumbe huu ndio unaowakamilisha Bwana.
It is this message that's calling their name, Lord.
Ni ujumbe huu ndio unaowaita majina yao Bwana.
It's this message that's letting us know who we are.
Ni ujumbe huu ndio unaotufanya tujijue sisi ni nani.
How great you are, Lord.
Jinsi gani wewe ulivyo mkuu Bwana.
We love you. We can't express it enough, Lord.
Tunakupenda nasi hatuwezi kulieleza vya kutosha Bwana, bali ni yakini yetu Bwana.
But it's our absolute, Lord. I love
Nakupenda.
these requests, Lord.
Mahitaji haya Bwana,
Thank you that you've already done it.
asante kwa kuwa umekwisha kulifanya.
We love you. We're under great anticipation, Lord, for this message.
Tunakupenda nasi tuko chini ya matarajio makubwa kwa ujumbe huu Bwana.
And Lord, I know,
Na Bwana, najua, na Bwana, nahitaji kusema kwa mara moja zaidi Bwana, asante kwa ajili ya ndugu Joseph Bwana.
Lord, I just want to say one more thing, Lord. Thank you for Brother Joseph, Lord. Thank you for him, Lord.
Asante kwa ajili yake Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Bless and be with him.
Mbariki na uwe pamoja naye.
Encourage him, Lord.
Mtie moyo Bwana.
Wrap your arms around him, Lord.
Mkumbatie kwa mikono yako Bwana.
Strengthen him.
Mtie nguvu.
Thank you for him, Lord.
Asante kwa ajili yake Bwana.
Bless your bride.
Mbariki bibi harusi wako.
Thank you, Lord, today. We love you.
Asante Bwana, tunapokupenda.
We commit it all to you, Father, in the name of Jesus Christ.
Tunayakabidhi haya mikononi mwako katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Lo, yuko hapa. Haleluya. Yuko hapa. Amina. Yuko hapa. Mtakatifu, mtakatifu. Nitalibariki jina lako tena. Yuko hapa. Sikiliza kwa makini. Analiita jina lako. Yuko hapa, unaweza kumshika nawe utabaki kamwe Vile ulivyokuwa.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Can't express how much I'm so glad.
Siwezi kuelezea jinsi gani ninayo furaha mimi kuwa mmoja wao.
What an assurance that we have that we are in His
Ni hakikisho lililoje tulilo nalo kuwa tuko katika mapenzi yake makamilifu.
So thankful that aren't you?
Ninayo furaha kweli kweli. Nawe je?
Let us sing it to him.
Hebu tumwimbie. Amini tu, amini tu, yote yatendeka. Amini tu, amini tu, amini tu, yote yatendeka. Amini tu.
Let us remain standing.
Tubaki tumesimama.
What a privilege people we are again today.
Sisi ni watu wenye majaliwa jinsi gani leo hii tena kuwa na nabii na mjumbe wa Mungu Melkizedeki kuja na kunena nasi leo hii na kufunua kuwa sisi ni nani, na kufunua kile yeye alichokuwa, na kufunua yeye ni nani wakati huu.
Have God's prophet and messenger Melchizedek come to speak to us today and to reveal who we are, to reveal who he was, and to reveal who
Jina la Bwana lihimidiwe.
praise the name of the Lord. It's the mighty God is unveiled.
Ni yule Mungu mkuu akifunuliwa mbele zetu.
Welcome, Brother Branham, to the pulpit to bring us the message.
Namwalika ndugu Branham mimbarani kutuletea ujumbe.
Who is this?
Huyu Melkizedeki ni nani? Mungu awabariki.